Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Sogea karibu niwapakulie na kuwapasha yale ambayo yametendeka. Mnamo siku ya Jumanne tarehe 4 Machi mwaka 2025 ilikuwa ni siku ya mwisho kumuaga aliyekuwa mbunge wa Malava Malulu Injendi aliyeweza kuaga dunia. Kwa hivyo basi Jumanne tarehe 4 Machi ilikuwa ni siku ya maziko yake, na kama kawaida, kwa sababu ni mbunge, viongozi mbalimbali waliweza kufika kwenye yale maziko wakiongozwa na Rais William Ruto, Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula, pamoja na viongozi wa Bunge la Kitaifa ambao waliweza kufika pale. But kioja kiliweza kutokea kipindi ambapo Aaron Cheruiyot, kiongozi wa walio wengi katika bunge la Seneti, alipoweza kuamka, mpenzi mtazamaji, na akaanza kuwahutubia wananchi. Wananchi walikataa kusikiliza uongozi wake Aaron Cheruiyot, mwandani wa karibu sana na Rais William Ruto. Wananchi wa Kakamega inaonekana kwamba wakiambiwa kitu cha uongo wanasema ni uongo, hawataki kuambiwa ukora. And that is the reason as to why ninasema kwamba siasa za mwaka 2027 zitakuwa kali sana. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Siasa za 2027 zitakuwa kali sana kwa kila ambacho nimeanza kushuhudia. So Aaron Cheruiyot aliweza kusimama kuzungumza, akaanza kuwaambia wananchi kitu ambacho kinaitwa SHA ni mzuri, kwa hivyo wananchi wasije wakakataa kujisajili pale. Lakini hatujakataa wananchi wasije wakajisajili, mpenzi mtazamaji. Kitu ambacho serikali inapaswa kukijua, wananchi hawajaweza kukataa SHA. SHA iko na tatizo mahala ambapo unapata kwamba mgonjwa anagonjeka, anapelekwa hospitali, ada ya matibabu unakuta kwamba imeenda shilingi 200,000, wengine kulingana kutokana na ugonjwa ambao wako nao inaweza enda hata shilingi milioni 1, lakini serikali inalipa tu 20,000. What kind of nonsense is that? Hayo ndiyo maana ama hayo ndiyo yameweza kuwafika wananchi kwa koo, kitu ambacho kimeweza kuwafanya kukataa kitu ambacho kinaitwa SHA. Na hivyo basi kipindi ambapo mtu mwenye anaitwa Aaron Cheruiyot alipokuwa anawaambia kitu, wananchi waliweza kumwambia kwamba ni uongo mbele ya Rais Ruto. Just imagine, in front of President Ruto, wananchi wanawaambia uongo bwana, uongo.
Sasa mimi najiuliza swali moja. Wewe hapa Kakamega unafuata vyombo vya habari, unafuata kwenye maredio, unapiga kelele kwa mazishi, unasema ho, hii kitu sisi tulisikia haifanyi. Na kuna Mkenya amenyamaza mahali, yeye anaenda hospitali wakati amegonjeka analipiwa bili. Mimi nataka kuwarai hivi, kabla hujaongea, kabla hujapiga kelele, kabla hujapumbazwa na wanahabari ambao wana nia mbaya katika taifa letu la Kenya, jiandikishe kwanza. Wakati utagonjeka uone kama utalipiwa ama hautalipiwa, ndiposa sasa ukuje kuongea mbele ya umati. Hilo asanteni, kwa sababu unajua hapa katika taifa letu la Kenya imekuwa ni watu ambao mara mingi tunazungumza. Huyu mheshimiwa Baraza anajua kitu moja. Kaunti zetu, mimi ni mtetezi wa maneno ya kaunti. Kaunti zetu zilikuwa zinangojea kulipiwa pesa na NHIF kwa zaidi ya mwaka moja. Huyu Baraza ni shahidi na anajua jambo hili kwamba tunapozungumza siku ya leo, kaunti zetu za serikali zetu za kaunti zimelipwa mpaka mwezi wa Januari kutokana na wale wananchi wa kawaida wameenda kutibiwa katika hospitali zetu. Kama ni uongo, gavana wenu wako hapa atasema kama ni kweli Ama ni uongo ile nazungumza? Kwa hivyo gavana atasema hapa ya mwisho
Unajua hawa ni wananchi ambao wameweza kusema kwamba wakiendelea kumassage serikali, wakiambia serikali kwamba mnafanya mambo mazuri, mnatufanyia kazi nzuri, serikali haitaweza kurekebisha mahala ambapo kuna vuja. Mahala ambapo kuna fuja, msiposema serikali haitafanya kazi, wataenda wa relax. So watu wa Western walikuwa na kitu kizuri, walikuwa na nafasi nzuri ya kuambia serikali mahala ambapo haijaweza kufanya kazi, na kitu hicho Western Kakamega waliweza kuambia serikali vizuri, waliweza kuambia vizuri kwamba hii SHA yenye mnatuambia ni mzuri, oh, SHA yenye mnatuambia inafanya kazi haifanyi. Unajua viongozi wao wako na bima yao ya matibabu, sio kama sisi wananchi ambao tunaumia. Sisi tuko na bima tofauti. Serikali, viongozi wake, wabunge, maseneta wao wako na bima tofauti. Seneta sasa hivi akae mgonjwa atakimbizwa Aga Khan. Wewe ukikaa mgonjwa, hospitali kubwa ambayo utaweza ukapelekwa na SHA ni Jomo Kenyatta Hospital. Kutoka hapo maybe ukizidiwa unaweza ukaenda India, lakini utajilipia matibabu mengine. So ni vizuri kuambia serikali kwamba hapa haifanyi kazi, na serikali iliweza kufeli kusoma ground tangia siku ya Jumatatu. Jumatatu tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2025 ilikuwa ni siku ya kumkaribisha nyumbani Malulu Injendi, mwenye ilikuwa ni sherehe yake ya kumwaga. So viongozi kutoka Western ambao hawakuweza kufika kwenye mazishi leo walikuwa pale wakiongozwa na Cleophas Malala aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha UDA, lakini akaja akaondoka kwenye mrengo wa serikali, siku hizi yuko kwenye mrengo wa Gachagua. So Cleophas Malala akaambia serikali vizuri, haya mambo ya SHA hayafanyi kazi. Imagine wanasiasa wakamfukuza kutoka kwenye mazishi kwa sababu alikuwa anazungumza ukweli. So ikabidi Cleophas Malala baada ya kuweza kusomewa na viongozi ambao wanaegemea upande wa serikali eti kwamba anapotosha watu wa eneo la Western, Cleophas Malala akasema okay, mnanitusi, okay, mnanisomea, wacha niondoke na umati. Cleophas Malala akatoka kwenye mazishi hapo jana Jumatatu, akaondoka na wafuasi wakaelekea kuelekea upande wa Kakamega. Alafu serikali inafeli kusikiliza ground kwamba SHA haifanyi kazi. Tukimalizia wapenzi watazamaji, wacha tu niweze kuwachanua hivi. Wakenya tusipoamka tukapiga kamsa na kusema kwamba hapa hamjaweza kufanya vizuri, serikali itafikiri kwamba wanafanya kazi nzuri na waende wazembee, waketi kwa afisi, wanapokea mishahara yao na mwezi unaisha. Lakini mahala ambapo tunaona kwamba serikali haijaweza kufanya vizuri, tukiamuka tuwaambie hapa mnatudanganya, trust me, wataenda warekebishe. Endapo wananchi wa Kakamega wangesikiliza yale mambo ambayo Aaron Cheruiyot anawaambia, oh, sijui SHA ni mzuri, SHA, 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 shisho, shu ni mzuri, wananchi wangesikiliza watulie, tatizo halingeenda kutatuliwa, because I know now William Ruto ataenda kulitatua maybe. Kama atakataa kulitatua, shauri yake. Wananchi vile vile inapaswa tuweze kuamka tupige kamsa hapa hivi mambo na corruption.
Sasa hii watu hawataki Ruto. Wacha aende atoe mamilioni 20 zenye anatoa. Wacha atoe. Nilisikia huyo pastor akisema ati Tallying Center itakuwa kwa kanisa yake. Wewe ni mjinga sana. Pastor mkumbavu. Ati Bishop Murphy.
Bishop mwenye hana akili. Wewe ulipata sadaka yako ya 20 million, uligawia washirika ngapi? Hiyo jana ulipewa washirika sadaka pesa ngapi? Unasifu Ruto mpaka unasema waweke Tallying Center kwa kanisa yako. Uko na akili wewe? Mungu piga watu kama hao wakufe mapema, watuondokee, wasione hii election. Hawa mabishop ndio watatumesi. Ati Ruto ana elect ya mabishop wa Catholic juu alirudisha sadaka. Sasa hii kanisa inaitwa Jesus Winners Chapel. Vitu Yesu wakati aliingia kwa kanisa akapata biashara, alipiga watu wakatoka nje. Wewe sasa Ruto amekuja kushiriki kwako, sasa tunahubiri unatoa courage. Juu umeona Ruto atungeomba kanisa ijengwe na unataka pesa mingi. Bwana wewe Bishop Gen Z, fanyeni kazi yenu. Sisi hatutaki kuwa na mabishop ambayo wako primitive katika nchi yetu ya Kenya. Wewe ulipewa 20 million, ukaidiwa 100. Washirika, yule mshirika wako mwenye unanyang'anyanga sadaka kila Jumapili, unamuuliza anapitia maisha gani? Na umechukua wale watu ulikuwa umelipa umewaweka hapo mbele ndio wapige makofi. Tunajua biashara yenye ulipiga na iliingiana. Nisikuone Jacaranda na Guruseti. Winners Chapel, road block Jacaranda. Don't come here with Guruseti. Mtajua mjui. Mkuja hata mnishike. Kwa sababu saa hii tukiongea sisi watu opposition tunawekwa ndani. Tuko tayari. Na tunakufia nchi yetu ya Kenya ambayo tumeona sisi kama vijana iko mahali pabaya. Enough is enough. Mwisho nataka niongeleshe hii government. Saa hii nimekuwa pale kotini kwa mambo ya Waititu. Na Waititu amesomea mashtaka ikasemekana arudi ndani mpaka tarehe 18. Mimi nataka nilete mifano ya watu wawili hii Kenya ambao wameiba pesa na leo hii wanatembea nje. Na si hao wawili peke yake, ni wengi. Lakini nataka nilete wawili. Huyu Waluke, huyu Mluya. Wakati wa Uhuru aliiba pesa ngapi? Aliiba ilikuwa ngapi? 300 billion. Million, 300 million. Akaiba. Akaenda akawekwa hapo indana uongo uongo, akatolewa. Serikali Jubilee ndilimpea tiketi ya kusimama kwa sababu amesapoti serikali. Yaani serikali inataka kama we ni mwizi usupport serikali, usikue kwa raia.
Mambo na matumizi mabaya ya hela, mambo na siasa za mapema. Hayo mambo ndio yanarudisha nyuma maendeleo. Wanasiasa wana focus kwenye siasa, wanaacha kufanyia wananchi maendeleo. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? If we do those things ambazo nimeweza kuambia, mwanasiasa akiwaambia uongo, mwambie umetuambia uongo hapa. Vile vile tukiamka tuseme mahala ambapo serikali haijatufanyia kazi, Kenya tutasonga mbele kimaendeleo. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.